Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Ninakusalimia katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Joshua Mabindo. Basi kwa muda huu, ndugu mtazamaji, nikukaribishe katika ibada ya leo ya mafundisho ya neno la Mungu. Ninaamini utabarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Basi nikuombe, fumba macho yako hapo ulipo ninapokwenda kuomba kwa ajili ya neno la Mungu. Basi hebu tumwamini Mungu kwa ajili ya ibada hii. Bwana Mungu, ninakushukuru. Wewe ni mwema kila saa, kila wakati. Umetupa nafasi tena watoto wako kwenda kulitazama neno lako. Karibu Mungu, tufundishe. Huyu mama ana kiu kusikia neno lako. Roho Mtakatifu, na kusihi ukaseme naye. Wenye shida, wenye mateso, wenye magonjwa, Baba ukafungue siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nitumie tu kama upendavyo. Baba, nimeomba haya na nimeamini kupitia jina la Yesu. Amen. Basi nikukaribishe ndugu yangu, ninaamini utabarikiwa sana kupitia somo hili. Basi chukua Biblia, chukua kalamu, basi twende kwa pamoja na utabarikiwa sana. Andika somo linasema kwamba neno la Mungu ni unabii kamili wa maisha yako. Narudia, neno la Mungu ni unabii kamili wa maisha yako. Kwa nini somo hili limekuja? Nisikilize. Hili neno la Mungu limebeba unabii wa maisha yako. Kwenye huu ulimwengu tulioko sasa, wako watu ambao wanalikimbia hili neno, wanalikimbia neno. Maana yake nini? Wanakataa unabii wa maisha yao. Neno hili limebeba hatima ya maisha yako. Wako watu ambao wanalikataa hili neno, wanakimbia kwenda sehemu mbalimbali kwenda kutabiriwa. Nisikilize, bado hujaenda na utazunguka sana sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, unakwenda kutabiriwa, utazunguka sana. Nasema hivi, utazunguka sana. Unabii wa kwanza wa maisha yako ni neno la Mungu. Nisikilize, hebu liache neno la Mungu litabiri maisha yako. Usikimbie tu kwa watu uende ukatabiriwe. Nisikilize, watu wengi wamechanganyikiwa, wameharibikiwa maisha yao kwa ajili ya kutangatanga kwenda kutabiriwa. Nisikilize, kama unataka mambo yako yaende, kama unataka mambo yako yafanikiwe, hebu kaa katika neno. Ukikaa katika hili neno la Mungu, ndugu yangu, hili neno litakuongoza, hili neno litatabiri maisha yako, hili neno litakupa mwongozo, hili neno litakuonesha kesho yako. Watu wengi wanataabika, maisha yao yameharibikiwa kwa sababu wamelikataa neno. Ukilikataa neno, umekataa unabii wa maisha yako. Nisikilize kwa makini ndugu yangu mtazamaji. Biblia inasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Mithali ile sura ya 13 na ule mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba kila alizalawie neno hujiletea uharibifu. Watu wengi wamelikataa neno. Maana yake nini? Ukilikataa hili neno unajiletea uharibifu katika maisha yako. Nisikize kwa makini. Ukisoma tena kwenye kile kitabu cha Mithali ile sura ya 16 na ule mstari wa 20 inasema ya kwamba atakayelitafakari neno, atakayelitafakari neno atapata mema. Atakayelitafakari neno atapata mema. Kumbe ukiwa na moyo wa kulitafakari hili neno la Mungu, ndugu yangu, utapata mema. Watu wengi wanahangaika kutafuta mema kwa watu. Nisikilize, huyo ambaye unayemkimbilia akutabirie ni mtu tu. Hebu acha neno la Mungu likutabirie kwenye maisha yako. Hili neno likikutabiria, ndugu yangu mtazamaji, utapata mema kwa jina la Yesu. Nami nakuombea ndugu yangu mtazamaji, Ukapate mema kwenye maisha yako. Lakini ninachokuomba ndugu yangu mtazamaji, hebu kaa katika msingi wa neno, lipende neno, lisome neno, litafakari neno. Ukilipenda hili neno, ndugu yangu, hili neno litakufanya upate mema, hautaharibikiwa. Lakini pale ambako utalikataa neno, ni mwanzo wa kuharibikiwa. Na ndio maana nimekuambia watu wengi wa leo wameharibikiwa kwa sababu wamelikataa neno. Ukilikataa neno, umekataa unabii wa maisha yako. Ukiwatafuta watu, watakupotezea muda, watakula hela zako, watakuharibia maisha yako. Lakini ukikaa katika neno, ndugu yangu utafanikiwa, ndugu yangu utainuliwa. Haleluya, haleluya. Na kufumbua macho leo, nabii wa kwanza wa maisha yako sio mtu. Najua uweze ukanielewa. Nasema hivi, nabii wa kwanza wa maisha yako sio mtu, ni Mungu mwenyewe. Hebu kaa katika neno hili ndugu yangu, hili neno ndilo ambalo ni unabii kamili, ni unabii tosha wa maisha yangu, wa maisha yako. Watu wengi wanalikimbia hili neno. Ukilikimbia neno, maana yake ni unakimbilia watu, unatumainia watu, na hakuna kitu kibaya kama kutumainia watu. Biblia inasema ya kwamba amelaaniwa mtu ule amtegemeaye mwanadamu. Nikuombe ndugu yangu mtazamaji, hebu mtumainie Bwana, litumainie neno, kaa katika neno. Watu wengi wanakimbilia kwenda kutabiriwa. Kwa nini watu wengi wanakimbilia kwenda kutabiriwa? Jambo la kwanza, hawataki kusoma neno, hawataki kupenda ibada, na ndio maana wanapenda kwenda kutabiriwa. Leo Mungu anakuonya kwa jina la Yesu Kristo, kama huna huo moyo wa kupenda kwenda kutabiriwa, Mungu anasema na wewe, nabii wa kwanza maisha yako ni hili neno. Haleluya, ni hili neno. Ukilipenda hili neno, huu ndio nabii wa kwanza wa maisha yako. Unatakiwa udumu kwenye huu nabii. Huu ndio nabii ambao unaelezea maisha yako, unakuelezea leo, unakuelezea kesho, hata maisha yako yote yako mahali hapa. Acha kudanganywa, utafilisiwa. Prophesize, unaprofesiziwa, utachukuliwa hadi kucha zako hadi nywele zako zitaondoka kwa sababu ya kwenda kutabiriwa. Una shida gani wewe? Wakristo wengi wa leo wana matatizo gani? Yaani unamwacha nabii wa kwanza ambaye ndiyo neno azungumze na wewe, akutabirie na wewe, akutabirie wewe, unakimbilia kwenda kutabiriwa na watu. Una shida gani? Kwa nini usimpa Mungu nafasi atabiri maisha yako, akuongoze? Haleluya, haleluya, haleluya. Acha nikwambie leo ndugu yangu mtazamaji, hebu lipende neno, acha neno lizungumze kwa habari ya maisha yako. Ndugu yangu utafanikiwa, ndugu yangu utainuka. Haleluya, haleluya. Ninaamini kuna kitu ambacho Mungu anapanda ndani yako. Kama ulipenda kutabiriwa, ninaona moyo wako leo Mungu anaubadilisha. Unalipenda neno, neno ndilo ambalo ni unabii kamili wa maisha yako. Ukikaa katika neno, maana yake nini? Huyu Mungu umempenda. Ukimpenda Mungu atakuongoza, atasema na wewe. Kinachofanya watu waende wakatabiriwe ni roho ya uvivu. Hawataki kukaa kanisani, hawataki kulipenda neno. Hiyo ni roho ya uvivu. Mungu anasema na wewe, hiyo roho ikaondoke kwako, ukalipende hili neno, ukaliishi neno, ukalisome neno na kulitafakari. Ukilipenda hili neno, acha nikwambie, Mungu atakufurahia. Haleluya, haleluya. Itikia amina kubwa. Mimi nazungumza kweli.
Nasema na wewe kweli ya Mungu. Nazungumza na wewe kweli ya Mungu. Unabii wa kweli ni neno la Mungu. Nasema hivi, unabii wa kweli. Sisema nabii hawapo, wako. Wako. Lakini nabii wa kwanza, nabii wa kweli wa maisha yako ambaye unatakiwa umtangulize mbele, umtafute yeye, neno la Mungu. Unazunguka mikoa na mikoa, nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali, unaenda ukatabiriwe. Wewe una tatizo gani? Unaliacha neno likutabirie, unazunguka kila mahali. Una shida gani wewe? Hebu kaa kwenye neno, mpende Mungu, mche Mungu katika roho na kweli. Ndugu yangu, njia itafunguka. Nasema njia yako itafunguka. Itikia amina kubwa. Mungu akubariki. Naomba niishie hapa kwa leo. Ninaamini kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Mungu akubariki. Acha nikuombee. Acha nikuombee ndugu yangu. Yamkini pia unaumwa, wewe ni mgonjwa. Nikuombe kwa imani. Weka mkono panapouma. Weka mkono panapouma. Na kwenda kuomba kwa ajili yako. Bwana Mungu, yuko mtazamaji hapa. Namsogeza mbele zako siku ya leo. Namkabidhi kwako. Neno lako amelisikia. Neno lako ni unabii tosha wa maisha yetu. Nami natangaza leo neno lako hili ambalo amelisikia likawe unabii wa kwanza kwenye maisha yake. Nakataa magonjwa, ewe kansa, ewe maumivu, toka! Roho ya utasa, kuna nguvu inapita kwenye miguu yako. Wewe mama ambaye ulikuwa hupati watoto, naona Mungu anafungua tumbo lako. Naliona neno la Mungu linatimia kwako. Mungu anafungua tumbo lako. Toka roho ya utasa, magonjwa, roho ya mauti, toka! Achia mgongo wake, achia miguu yake, achia mwili wake. Natamka uzima ndani yako, natamka afya njema. Toka roho za magonjwa, toka roho za mauti. Mwachie huyo mama, mwachie baba, na kutamkia uzima ndani yako. Natamka afya njema kuanzia sasa. Pokea uzima na afya njema. Hiyo roho ya mateso, toka, toka, toka. Mwachie mama na kutamkia uzima na afya njema kwa jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu, amen. Itikia amina kubwa. Mungu akubariki ndugu yangu mtazamaji. Ninaamini kuna kitu ambacho umejifunza leo, nami namshukuru Mungu kunipa nafasi hii ya kukuletea neno la Mungu. Ninaamini umebarikiwa. Pia nikuombe, unapobarikiwa basi hebu share kwa watu wengine wajifunze. Haleluya. Pia usisahau kusubscribe ili upate mafundisho mengi zaidi. Mungu amenipa mafundisho mengi ambayo yatakujenga kiroho. Mungu akubariki sana. Na pia nikuombe usiache kuniombea. Niombee ili Mungu azidi kunipa masomo mengi na tutabarikiwa sote kwa pamoja. Mungu abariki. Mchungaji Joshua Mabindo, ninawapenda sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana, awabariki sana katika jina la Yesu. Amen.